Kuulize, baada ya huyu mtoto kuolewa, jamani, hawezi kutukaribisha kwake tukaona hata hapo anakokaa, eh? Ni vyema kaalika wazazi wake na kuwaonyesha sehemu ambapo anapoishi na huyo mwanaume, ili ikitokea tatizo lolote iwe rahisi kwetu kwenda kumuona. Sasa wewe sijui kama hata umemwambia huyo binti yako, sijui kama anajua kuna umuhimu, kwa sababu wewe kila kitu umemwachia binti yako, ndiwe ambaye anafanya peke yake, na wewe kujiweka kando kama mzazi. Angela, harusi imeshakwisha, unaweza kurejea kwako sasa. Maswala ya kwangu mimi na binti yangu tuachie mimi na binti yangu. Usije ukataka kujidai kwamba wewe ni mzazi sana, una uchungu sana na Ana kuliko hata mimi mama yake. Sijasahau kwamba yale yote uliyoyafanya huko zamani pindi baba yake alipofariki, wewe ni mmoja kati ya watu walioshiriki kuninyang'anya kila kitu. Sasa kwa sasa usije ukajidai kama vile wewe ni mzazi kuliko mimi. Zo lako Debora, huwa unakumbusha mambo ya nyuma jamani. Hayo mambo hayana hata msingi. Mimi nimekuuliza kuhusiana na binti yako kutualika, hicho ni kitu cha msingi. Hata baba yake angekwepo hapa angetaka kualikwa. Sasa wewe unaanza kukumbushia mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita yana umuhimu gani hapa? Debora, hebu achana na hizo vitu unazozizungumza sasa hivi. Zungumza na binti yako aweze kutualika nyumbani kwake. Siwezi kumlazimisha binti yangu kitu chochote. Wakati wake utakapofika, akiona kuna umuhimu wa kumwalika mama yake, nitakwenda. Lakini kwa sasa wewe, muda wa kuishi hapa nyumbani kwangu umeisha. Unaweza kwenda kumtembelea yule dada yako Doini. Sio una kazi ya kukaa hapa na kunifundisha kana kwamba mimi ni binti yako. Hapana, nilikuita kwa heshima, naomba uondoke kwa heshima ili tuendelee kuheshimiana. Yaani baada ya mimi kukwambia ukweli kabisa umeamua kunifukuza? Debora, huyo mtoto ni wetu sote. Usifikiri kwamba kuna matunda ambayo atakuletea wewe ule ukala peke yako. Sisi ni mashangazi zake. Nadhani huo ukweli ungeweza kukusaidia wewe kipindi cha nyuma, sio sasa. Angela, tafadhali, nataka nikae kwa utulivu nyumbani kwangu. Naomba kwa unyenyekevu mkuu ubebe mabegi yako na kuondoka.
Mume wangu kipenzi, asante kwa raha unazonipatia, lakini bado hujaniambia tunakwenda kuishi wapi baada ya kumaliza hii fungate hapa hotelini. Sidhani kama itakuwa ni sahihi mimi kwenda kuishi na mama yako. Najua ni mama yako, unajua namna gani ambavyo mama yako hanipendi na hatotaka kabisa kuweza kuniona karibu na wewe. Mimi naomba tukatafute hata kama ni chumba kimoja, tuanze maisha yetu.
Ana, mimi nakupenda. Wewe ni mwanamke wangu, sio mwanamke wangu, mke wangu halali kabisa wa ndoa. Siwezi kukupeleka sehemu ambapo kuna watu ambao wanasubiria waweze kukurarua-rarua. Ni lazima nikulinde kwa sababu nakupenda. Usijali kuhusiana na wapi nitakapokupeleka. Mimi tayari nimeshaandaa sehemu ya mimi na wewe kwenda kuishi, na wala usiogope kuhusiana na mama yangu. Hana chochote ambacho anaweza kukifanya na hajawahi kuwa na nguvu ya kufanya chochote.
La Azizi, lakini mbona hutaki kuniambia hiyo sehemu ni sehemu gani? Umekuwa ukiniambia kila kitu, lakini kwa hili umekuwa ukinificha mume wangu. Kiukweli, natumai sio sehemu ambayo ni kubwa itakayochukua hela nyingi. Unajua, natamani na sisi tuje kuwa na nyumba yetu nzuri, hata kama ni ndogo, lakini watoto wetu waje waone matunda ambayo wazazi wao wameyafanya. Mume wangu, nadhani unanielewa.
Una shida gani mke wangu? Uko na mwanaume anayekupenda, eh? Mume wako unaogopa kwamba nitakupeleka wapi? Ah, jamani, mpaka umeoana na mimi, maana yake ni kwamba unaniamini. Usiwe na mashaka kuhusiana na mimi, hiyo sehemu utaipenda. Na kuhusu sehemu yetu ya mimi na wewe, hilo usijali, liko katika mipango yangu na nalifanyia kazi. Kuwa na amani mke wangu. Naona umeanza kuogopa, eh?
Sio kwamba naogopa mume wangu, lazima niwe makini. Haya ni maisha yetu na ya watoto wetu baadaye.
Frenki, unawezaje kumvumilia huyu mke wako? Yaani huyu mwanamke kitu kidogo tu ni ataongea. Hicho chakula utasema alitolewa nacho tokea tumboni kwa mama yake.
Chakula ni kitu kidogo, chakula ni mavi. Mtu anakula na mara moja anakimbilia huko chooni, lakini yeye atakaa hapo, atakizungumzia, atasema, atafanya hivi na vile, yaani kana kwamba watu wengine wamekuja hapa ni kama mchwa. Hmm? Huyu mwanamke Frank hapendi ndugu zako hata kidogo, hata kidogo.
Shangazi Makana, umeshamleta mwanamke ndani. Kutokana na madhaifu yake hatutakiwi kwamba tumwache, lakini tutamrekebisha na kumwonyesha vile vitu vinavyotakiwa kwenda. Naelewa hizo changamoto zote, na usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kula, kunywa, furahia vile unavyotaka. Hata wazazi wangu wangekuwepo hapa, wangependa kukuona ukiwa unafurahia. Kwa hiyo usiwe na shaka.
Unafikiri mimi naweza kushiba na huyo mwanamke akiwa anazunguka zunguka hapa? Yaani hata nikijaribu kushiba hakuna kitu kinachoniruhusu mimi niweze kushiba. Ukikaa hivi mwanamke huyu huku katokea kama mashitani. Ukikaa hivi mwanamke huyu huku katokea wewe ni kama mganga wa kienyeji. Yaani hauwezi kukupa amani hata kidogo. Ni kukufata tu hapo nyuma. Ukifungua friji huyo hapa nyuma anaanza kuhesabu ni vitu gani unavyochukua. Sasa huyu ni mwanamke kweli wa kuweza kukaa naye karibu? Usi anaweza kuharibu kabisa kila kitu.
Shangazi Makana, itabidi umvumilie, ndo umekutana naye. Yale ya kumwelewesha mweleweshe, kwa sababu ni vyema akasikia kutoka kwako. Natumai wewe ni mtu mzima, hata kukosea adabu sana. Na usijali pia, nitazungumza naye. Najua kile ambacho unachotaka kukisema, lakini sasa hivi mimi umri niliofikia siwezi kuacha nikaenda kuoa tena. Unaona, mpaka nimeozesha kijana wangu na bado nakaribia kuozesha mabinti wangu.
Sio mabinti zako hapo. Hapo sema binti yako, kwa sababu yule mmoja tu ndo tunaona kwamba ni binti yako. Huyo mwingine ukimwangalia hivyo vidole vya kucha, ukimwangalia iko kipanda uso, sio binti yako hata kidogo. Huyu mwanamke huyo mtoto kuna mahali ambapo amemtoa.
Shangazi Makana, hao watoto ni wa kwangu wote. Haijalishi huyu amefanana na huyu, huyu amefanana na yule, lakini ni mabinti zangu. Tafadhali.
Mama, uko nje hakuna mtu ambaye anataka kunisaidia. Nimejaribu kuomba msaada kila mahali, lakini hakuna mtu ambaye ametaka kunisikia. Nimeenda kwa dada Kidoti na kumwelezea jinsi ambavyo unaumwa, unahitajika pesa nyingi ili kuweza kufanyiwa operation. Amekataa kabisa kunisaidia, kanikumbushia ya kale. Mama, tutafanya nini? Pesa hatuna, na mimi kijana wako bado mdogo, ajira nazo haziwezi kuniajiri. Kuna haja mwanangu ya kwenda kwa Kidoti. Unajua namna gani ambavyo tumeishi na Kidoti, hatukuwahi kuwa wema kwake. Hawezi kuelewa machungu ninayopitia kwa sababu sikumlea kama mwanangu. Iwapo ningefanya hivyo, labda leo hii na yeye angekwepo hapa. Nilimbagua na sikutaka kukaa karibu na yeye. Natamani kama ningeweza kumwomba msamaha ili hata ikifika muda wangu wa kufa niweze kufa kwa amani. Mama, usiseme habari za kufa kwa sababu bado nakuhitaji. Mama, mimi najua tutapata njia nyingine. Naweza nikapitisha daftari kila mtaa, kila eneo, kila duka, kila baa, kila sehemu, ili mradi tu waweze kukusaidia mama yangu. Kama Kidoti atashindwa, mimi nitakusaidia. Nitaomba mpaka niweze kupata hicho kiasi cha pesa cha kufanya operation. Lakini mama, Kidoti angeweza kutambua kwa sasa wewe ni mgonjwa. Mwanangu, nilipewa nafasi lakini sikuweza kuitumia. Hata mimi ningekuwepo kwenye nafasi ya Kidoti ningekataa kabisa. Unanijua mama yako, wala nisingeweza kufikiria mara mbili. Hakuna haja ya kumsisitizia Kidoti mwanangu. Nisikilize, umejitahidi vya kutosha, lakini hakuna chochote kinachowezekana. Sasa ngoja mimi nikwambie, niombee msamaha kwa Kidoti, ama mwambie aje aweze kuja kuniona hospitalini.
Mwangalie msichana aliyeniharibia maisha yangu na kuharibu ndoto kwa mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana, akajaribu kumdanganya na sasa amemfuata na yule ndugu yangu kwenda kumwambia maneno ya uongo. Hivi wewe msichana una matatizo gani? Naona umekaa hapa kwa kushika mashavu. Hujashika mashavu vizuri, kwa sababu mganga wa haya yote Na mchawi ni wewe. Unajua sababu ya sisi sote kuishia katika maisha kama haya.
Tafadhali Rashida, hebu niache, nina matatizo mengi sana katika kichwa changu. Hayo unayoyaongea wala mimi sihusiki nayo. Ni upuuzi wako mwenyewe umeweza kuufanya. Sikukutoa kwa Peter, ulitoka mwenyewe. Peter ndo alikuwepo mwanaume sahihi katika maisha yako. Lakini ulifanya nini? Uliona kabisa huyu Daudi angeweza kukupenda wewe? Kama angekuwa nakupenda, asingesikiliza wala kufanya chochote. Lakini hakukupenda. Funguka. Safisha macho yako na uweze kuona vizuri. Tafadhali, hebu achana na mimi.
Mnafiki mkubwa wewe, na ndio maana umenyorodoka na bado hujanyorodoka vizuri. Una matatizo yatakupanda mpaka kwenye akili yako kwa sababu hukuweza kufikiria. Nilikuwa nikikusaidia kama rafiki yangu. Kila wakati ukija na matatizo nilikuwa nakuweka kipaumbele kwa msaada ambao nilikuwa nakupatia. Lakini ulifanya nini? Uliniharibia. Ukaenda kutembea na mwanaume ambaye mimi nilimpenda zaidi, na ulijua ni kwa kiasi gani nilimhitaji Daudi. Angalia sasa umeniharibia. Ni nani yuko kule? Ni yule binti mdogo kabisa, mdogo wangu, naye ameamua kunipindua. Watu wa karibu kabisa niliowaamini, mmeniharibia maisha. Mimi nadhani badala ya kukaa hapo na kuanza kunilaumu mimi, ujilaumu mwenyewe. Wewe ni mpumbavu. Huwezi kwenda kumweleza mwanaume kila kitu kwamba wewe uliachwa. Kwa sababu gani? Ya wivu. Hakuna mwanamume mkamilifu. Ulitakiwa umsamehe, na kama ulimpenda sana ungeng'ang'ania, lakini alikuwa hakutaki. Mboga yako ilikuwa imeshachakaa, na kama ni kuoza tayari ilikuwa imeshaharibika kabisa, na wadudu wa kufokonya wanafokonya juu. Ulitaka mimi nifanye nini? Ulitaka nipalilie bustani ambayo tayari ilishakauka? Yaani wewe msichana na kuchukia. Ulitamani sana kuwa na maisha kama ya Rashida, na ndio maana hakuna mwanaume yoyote anayekutaka. Kila mwanaume anayekugusa hata mara moja tu anakimbia. Ni kwa sababu gani? Una laana na mikosi, na sijui nafanya nini hapa kupoteza muda wa kuongea na wewe. Unapoteza sana muda kwa kubwata hapa. Ningekuwa ni wewe, ningeenda kujitatulia matatizo, kwa sababu afadhali ya mimi unayeniona hivyo. Lakini wewe uliolewa na ulifika wapi? Uliachika. Sasa hivi mtoto mdogo uko kazaa na wanalea pamoja na mume wako wa kale, ex husband wenyewe wanamuita. Unakuja kunilaumu mimi? Ah, hebu toka bwana. Kwa kweli shangazi, mimi sijui kama ile kazi nitaiweza. Ile kazi imekuwa ngumu shangazi, sijui niseme kama kitu gani. Nafika pale wananipa kazi, nafanya kazi mpaka mgongo wenyewe unataka kubomoka. Shangazi, najua kwamba maisha yetu ni ya dhiki, lakini tunaweza kufikiria kitu kingine cha kuweza kufanya kuliko mimi kwenda kufanya zile kazi. Nabeba maboksi mimi shangazi, maboksi unakuta shangazi, sijui hata nisemeje. Unanisukuma, lakini shangazi utakuja kunieka katika swala zima la ugonjwa. Pesa yenyewe tunayopata ni kidogo. Niambie, ni kazi gani ambayo wewe umewahi kuiweza? Ni kazi gani ambayo umepewa ukaimaliza? Eh? Hiyo ya udaktari sijui unesi sijui kubeba vifaa vya wagonjwa tayari ilishamalizika. Wamekunyang'anya leseni. Sasa utafanya kitu gani? Ni lazima ufanye kazi za mkono ili tuweze kula hapa nyumbani. Usitegemee mimi nitaenda kufanya kazi huku alafu wewe uje ukae hapa. Unafakamia tu, unaingiza tu tumboni mwako. Hapana, siwezi kuruhusu hilo. Naelewa shangazi, hospitalini siwezi kurudi tena baada ya kunyang'anywa vile vibali. Lakini shangazi, labda ungenisikiliza. Kule nakwambia tena mateso, viwandani usimami shangazi, miguu inasimama. Yaani mpaka wakati mwingine miguu inataka kutumbukia ndani. Kazi za viwandani shangazi, wewe uzijui. Eh? Unasimama masaa 12 shangazi, ni mtu gani huyu anaweza kusimama hivyo? Nakwambia miguu yenyewe yani hata sielewi. Wakati mwingine mpaka inataka kuondoka. Sio mchezo shangazi. Mtoto ulililia wembe, wacha ukukate. Ukajiona kwamba wewe ni kidomo, taranga kidomo, kwamba kila mtu unaweza kumwingilia katika maisha yake. Eh? Ungefika pale na kukaa kimya, ukafanya kazi zako, haya yote leo yangekukuta. Hakuna kitu chochote, lakini kierere wewe mwana kilikuponza. Mwana ukome usiyefunzwa wewe ukafunzika. Mtu gani usieleweshwa ukaelewa? Sasa kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, ukiacha hiyo kazi na hapa nyumbani kwangu uondoke. Hivi shangazi, kwa nini kila wakati unapenda kunikumbushia hayo mambo? Mbona najitahidi sana kusahau, lakini wewe ni kama vile mtu usiyesahau. Kumbushwa wewe unaweza kweli kuelewa? Ni kitu gani ambacho unakielewa wewe katika hicho kichwa chako kikubwa? Sasa hivi umekuja unalalamika kazi ngumu. Huna kazi unalalamikia kazi ngumu. Leta basi hiyo rahisi tuione. Ufanye huko ulete pesa. Tunahitajika tulipe kodi. Na usidhani kwamba nimesahau. Mdogo wako
Wiki ijayo inatakiwa ada.
Shogangu, ulisema utakuja kwenye harusi, lakini mbona sikukuona? Nini kilikupata? Mwenzako alikaa pale mbele, alijitandaza pale mbele, na vile alisema hataki kabisa kutokea, lakini alikuwa akiitwa mama wa mtoto anatoka. Robert siku hiyo alikuwa na tabasamu kwa sababu wazazi wake wote walikuwepo. Yaani si ya maneno yote yale aliyokuwa anatuambia, unafikiri aliweza kuyatekeleza? Mwenzangu alisimama pale na tabasamu akaweka na picha akapiga na mkwewe akampa zawadi.
Nimefurahi kwa sababu ya Robert, kwa sababu yule kijana hastahili kabisa mambo ambayo mama yake anafanya. Sikutaka kuja kuharibu shughuli ya watu. Najua uwepo wangu ungeonekana pale, yaani ni sawasawa na mganga ambaye sijui ametokea wapi. Si hataki kabisa kuniona, angeona nimekuja kumwingilia kwenye mambo yake. Najua ndio nilipatiwa kadi, lakini binti yangu kwenda ilitosha kabisa. Mimi nilikaa nyumbani ili nisije nikaharibu shughuli za watu.
Uharibu shughuli gani? Siku hiyo nakwambia, sijui yule mume wa Sia alikuwa amemtishia. Yaani ungeona ile tabasamu la plastiki. Sia yule nayemjua mimi kila wakati kisirani, kila wakati hataki kuongea, kila wakati amejinunisha. Lakini pale alikuwa anacheka. Na hivi tena Mage alikuwepo, ndo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa ile kamati. Ndo kabisa alikuwa hataki hata kumpa huyo Frenki nafasi. Hata ukimsalimia Frenki unamkuta katikati tayari kashafika. Ndo hivyo shoga yangu, lakini harusi ilifana.
Cha msingi kabisa, rafiki yangu, harusi ilifana kwa sababu yule mtoto mamake angeweza akamtengenezea kitu ambacho yeye mwenyewe asingesahau katika maisha yake. Eh? Nakwambia tena, sijawahi kuona kabisa, lakini kama ilipendeza, namuonea raha sana Robert kwa sababu yule kijana hastahili kabisa vituko vya mama yake. Kijana ni mstaarabu, anapenda watu, lakini mama yake sasa. Hey, hey. Hivi Doini, umewezaje kukaa huku nyumbani eh? Hata hujaweza kwenda kumsalimia huyu ndugu yako huko, si anaumwa? Nasikia yuko hospitali mahututi, anaweza kufa muda wowote ule, lakini wewe umekaa ndani eh? Tatizo ni nini? Kama ni harusi ya huyo ndugu yako, si imeshapita na tumeshakula. Kwa kweli harusi ilipendeza na watu walifurahi, yaani kila mtu pale alikuwa ni kama vile mgeni ambaye alistahili kuwepo pale kwa furaha tuliokuwa nazo. Unajua kuna watu ni wachokozi, kuna watu ni wachokozi, wamezaliwa wakiwa na uchokozi wa maisha yao. Unakuja kunifuata mimi, nimewezaje kukaa nyumbani kwako? Ulitaka niende wapi? Mimi ni umeniona hapa nyumbani kwangu ni hospitali, kwamba ningekuja kumfanya nini? Amekwenda hospitali aende akatibiwe huko, sio mimi niweze kuwepo pale. Hata nikiwepo nitafanya kitu gani? Haya, mimi ni mganga mkuu ama ni mkunga wa jadi? Natakiwa niwepo nikiwa nafanya nini? Ama ni balozi, mwenyekiti wa serikali za mitaa? Jamani, wacheni chokochoko. Hivi nikuulize wewe, kwani unagombaga kitu gani? Huwezi kuongea na mtu mzima mwenzako ukaongea vizuri? Yaani ni mpaka kama kuna vita. Unafikiri wakati wote kunakuwa na vita? Kama hutaki unaweza kusema hutaki, lakini sio kuanza kukaa hapo na kuanza kugombana. Mimi nimekuja tu kukupea taarifa ili kesho na kesho kutwa ukisikia Mandawa amekufa usije ukashangaa. Sio kwamba eti nimekuletea kwamba wewe ndio unaenda kumbeba huko hospitali. Hata mimi siwezi kuchanga hata 100, lakini nimekuja kukupa taarifa eh? Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri hizo taarifa zitanisaidia mimi kitu chochote, haziwezi kunipeleka mahali popote. Hakuna pesa yote ambayo imeingia kwenye akaunti yangu kwa ajili eti nimepokea taarifa. Mandawa ni nani? Amekaa hapa, kila mtu ni kumgombeza tu, ni kuongea vibaya vile anavyotaka eh? Hata yule mtoto ambaye angekuja kumsaidia alimfukuza. Sasa sinasikia yule mtoto ana pesa, amfuate huko aende kuweza kumsaidia, lakini usikae hapa unanipigia mimi kelele. Wacha mimi niende na shughuli zangu, kwa sababu nikikaa hapa naweza hey.
Yaani mimi na wewe tena katika ofisi moja? Sikutarajia kama ningekuona tena. Mwanamke mwenye roho mbaya kama kitu gani? Sijui kwa nini yani kama utaendelea kuwepo hapa ofisini, nadhani mimi nitaacha kazi kwa sababu hii ni ofisi ya mume wako. Nilimwomba mwanao aweze kunisaidia, lakini sikujua kama wewe utarejea hapa. Kwa roho mbaya uliokuwa nayo, siwezi hata kukutizama usoni kwa ile shida uliyompitisha mama yetu hata kidogo.
Linda, najua hatujawahi kuwa na uhusiano mzuri, lakini pia najua mimi sijawahi kuwa ndugu bora kwako. Naelewa hilo kabisa, na una haki ya kuyasema hayo unayoyasema, Lakini siko hapa kwa sababu ya ugomvi. Nataka amani itawale. Kama uliajiriwa, endelea kufanya kazi zako, wala sitokubugudhi wala kukufuata katika kazi zako. Na kama ni swala la mimi na mama, niachie mimi na mama na tutalimaliza mimi na mama.
Wewe na mama, mama yake nani? Mwanamke ambaye uliyemkataa kama mamako mzazi. Nakwambia wewe una laana. Ukamfanya nini mama yangu? Baada ya siku zile ambapo alipotoka kwako mpaka akapata presha na kutaka kujiua. Wewe sikiliza nikwambie, kaa mbali na mama yangu, endelea kufanya vitu vyako, na mimi usinifuatilie kabisa. Sitoingia katika swala lako lolote lile. Sikupendi hata kidogo.
Samahani sana pale nilipokukwaza. Pole kwa maumivu niliyokupitisha na pia kwa mama. Natambua kwamba sikuwa mtu wa kawaida. Nilikuwa na hasira na kujibu vile nilivyokuwa nataka. Sijui nitajielezaje uweze kuniamini, lakini huo ndo ukweli mtupu. Nimebadilika. Sio Megan yule niliyekuwepo zamani. Sio Megan yule niliyekuwepo na dharau kila mtu ninayekutana naye. Huyu ni Megan mpya. Naomba unielewe.
Ni yule niliyekutana naye zamani. Unaweza kuwadanganya wote, lakini sio mimi. Mamdogo Linda, naelewa katika shida ambayo mama aliyokupitisha. Naelewa aliyompitisha bibi. Sijakataa. Unaweza kuchukia vile unavyotaka, lakini mama unayemuona hapa sio yule ambaye aliyekuwepo zamani. Naomba umpe sikio na kuweza kumsikiliza. Lakini pia hiyo sio sehemu sahihi ya nyinyi kuweza kubishania. Watu wengi wanapita mahali hapo. Ni vyema mkatafuta sehemu na kwenda kutatua tofauti zenu. Lakini nahitaji pia wote muweze kufanya kazi vizuri.
Andora, mimi sitaki tena kuishi maisha ya mikato mikato. Sitaki kuishi maisha ya kubadilisha wanawake. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na una thamani kubwa sana katika maisha yangu. Naomba tuijenge familia. Naomba mimi na wewe tuishi kama mke na mume. Mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima, una akili timamu, nina akili timamu. Naomba tuweze kuitengeneza familia yetu ambayo ni nzuri. Sijawahi kuwa na mke, hujawahi kuwa na mume. Kwa nini tusianzishe familia yetu?
Sikatai kwa hilo Daudi. Tunaweza kuanzisha familia yetu. Lakini kikubwa mimi ninachokitaka ni kwamba uweze kuachana na zile habari zako kabisa. Kama ni madawa ya kulevya tayari umeshauza. Inabidi uachane nayo. Acha kuharibu maisha ya watu. Na mimi nitakuwa tayari kabisa kuweza kuishi na wewe na kuwa mke wako. Naomba uache kushirikiana na hao ambao wanaokuagiza, kwa sababu hawatakuwa na mchango mzuri katika maisha yako. Sitaki kuolewa na mwanaume aje afungwe na kuniachia familia.
Andora, hilo mbona tulishazungumza? Haiwezi kuwa rahisi mimi kuacha tu mara moja hivi. Ni lazima kuna hatua za kuweza kuacha. Nimeshaanza hizo hatua. Unatakiwa hata mara moja uweze kufurahia kule ninakoelekea. Sikiliza nikwambie, najua ni kwa kiasi gani ambavyo huhitaji hichi ninachokifanya, na nakuahidi nitakiacha kabisa kabla ya mimi na wewe kuoana.
Sawa, mimi nasubiri huo wakati uweze kufika ili uweze kuachana na hizo zote, na mimi nitakuwa mke wako bila kipingamizi chochote, kwa sababu mimi nakuamini, na kama unanipenda utatekeleza yale yote yanayotakikana kutekelezeka. Sawa Daudi? Haya, twende mezani tukapate chakula cha jioni tafadhali, nimeshakiandaa.
Hivi wewe ni mwanamke wa namna gani? Mbona unamng'ang'ania mwanaume? Huyo mwanaume mwenyewe anasema kwamba hakutaki. Kutwa kucha umeng'ang'ania nyumbani kwake. Unataka mpaka tuje tusikie msiba jamani, mtu ameuawa huko kwa kumng'ang'ania mwanaume? Eh? Wewe una kwenu? Eti Kashata. Wewe una kwenu? Mpaka ukae hapo unang'ang'aniana na mtu ambaye hakutaki. Anakutangaza huko mtaa mzima kwamba wewe ni king'ang'anizi ruba utoki, yani uko kama chawa umeng'ang'ania katika nguo chafu.
Itwa Ruba, Ruba kijaruba, ndo nimefika. Anasema namng'ang'ania na bado sijamng'ang'ania vizuri. Anataka niende wapi? Yeye ndo alikuwa mwanaume wangu kwa miaka yote hiyo ambayo tumekaa naye. Leo anataka nikimbilie wapi? Kashata ndo kwanza nishafika. Kashata mwenye utamu wangu kaporomosa utamu. Sasa hivi utamu unataka kuchanganyika na chumvi, anataka akimbie. Aende wapi? Kwa Kashata kafika na sijitoi. Yaani akisikia hata atangaze dunia nzima, lakini mimi nitakuwepo pale.
Yaani hata usikie aibu? Yaani kabisa unajitapa na kujisifia kwamba unamng'ang'ania, wewe ni ruba. Yule mwanaume hata hakutaki, yuko huko na wabibi wakongwe, wabibi wazee, wanakimbizana huku na kule, kila anatafuta pumziko. Yule mwanaume hata sio mfanyaji kazi. Mwangalie ile mikono yake ilivyolegea. Unaona kuna kitu chochote anaweza kukusaidia? Hapana. Lakini wewe upo hapo tu umeng'ang'ania na unataka kuendelea kuwa kwenye maisha yake. Haya Ruba, ng'ang'ana vizuri.
Bibi kikongwe muuza gongo, una shida gani na mimi? Mimi nimemng'ang'ania, nilikung'ang'ania wewe? Ah, bi kikongwe, hebu niache na maisha yangu jamani. Waachana na maisha yangu. Kashata mwenye utamu wangu pale nitaendelea kuwepo. Yeye alete hata wa pili na watatu na wanne, alafu tuone atawaweka wapi. Kitanda chenyewe hana, na msitiri tu, na kwake siondoki. Japo kitanda hana, tutalala hapo hapo chini. Nimeshazeeka, sina pa kwenda. Unataka niishie kama wewe muuza gongo?